I had a girl, my ex girlfriend. So mazee, mi nilidhani mi ni kiatu, lakini juzi juzi after kuona ame move on na kiraka fulani. Ai, mazee, hata ingekuwa aje mazee, heri mimi man, heri mimi najiheshimu. Ningempea selection man, ningempea selection.
Hey, hey, hey.
Yeah, mazee. I'm Fisher, DJ Fisher ndio inajulikana sana. So, I'm niko ndani ya CYROO TV. I'm just here to tell you that let's all subscribe, comment, share and like this page. CYROO TV, kudos.
Hey, what's up my beautiful people? Ni DJ Cyro ndani ya CYROO TV and we are the number one entertaining channel. Na leo mazee ndani ya CYROO TV nimekuletea jamaa fulani mnoma mnoma kati ya wanoma makosha. Unaitwa nani bro?
Okay, kwa majina mimi naitwa Fisher Desalat Rotich.
Hey, majina kubwa kubwa bana.
Yeah.
Yeah, pesa pesa namna gani?
Ni pesa ni kitu iko. Hakuna kuomba, ni vitu iko, vitu iko my friend.
The little money you get, sema enjoyment.
Yes. Niko tu kwa raha zangu kabisa.
Aha, wazi. So Fisher, wewe tunakujua kama DJ Fisher.
Yep.
Hii maisha ya DJ ulianzia wapi?
Okay, mi vile nilimaliza high school some years back. Yeah, then nikakaa home like kitu 2 months, nikaamua niingie DJism, nikaenda shule Nairobi, DJ Academy. Then after nimetoka hapo, nikakuja nikakuwa hired at Bomet Famous Gate. Hapo ndio nilianzia, nikapiga one year huko Bomet DJism, nikiendelea kufunza ma DJ wangu cause most of them hawako ma DJ. So at least mi ni mentor kwa wengine. Wengine wamepata kunihusu na ndio wengine wanaendelea kunihusu. Wanaendelea tu kuniongelea yani.
I'm the product of DJ Fisher.
Yeah, vile tunaongea saizi, we ni product yangu bado.
So,
So nikaanza huko, then nimeenda kwingi by the way, nimefanya Kericho, nimefanya Kisii, nimefanya Narok, alafu Bomet.
Okay. So kwa maisha yako ya ku DJ, wewe umepitia challenges kama gani? Umeface challenges kama gani?
Okay, as a DJ kuna ma challenges mingi sana. Sometimes unaweza kuwa unafanya kazi, yet maybe customer anataka or fans wenye wanakusikia, maybe wanaitisha ngoma fulani yenye maybe hauna. So that inaweza fanya crowd waanze kukuongelea vibaya, wewe hujui kitu, oh what what. Lakini wewe unakaa tu die hard, then una finally tu uta succeed by the way. Hapa ni kukaa ngumu, kazi ni kukazia. Yeah.
Hujaipata ile challenge ya client anakuambia kama mdosi sasa. Mdosi anakuambia wewe hakuna kitu unajua, toka hapa.
Due to my experience, mi nilijua na nilikuwa najijua niko perfect. So the only challenge yenye niliwahi uchungu kabisa ni sometime back tulikuwa FG na tulikuwa tunafungua tarehe 1.
Kwa mwaka.
Yeah, tulikuwa tunafungua mwaka. So after that vile nilikuwa naendelea ku mix, la pili hang. Then I had some drinks zikamwagikia. So kila kitu ili hang, yet kila mtu alikuwa anangoja na ndio hii time imefika ya ku count down. So watu ilibidi tu watu waimbe imbe, then manager alikuwa like umefanyia nini everything. So I think hiyo ndio challenge yenye iliniuma. Hata mi nilisikia uchungu vile what happened. Yeah. That is the most challenge yenye nilisema kabisa hapa nimemess. Yeah. Yep.
Kwa sababu umepatana na managers wengi juu umesema umefanya kazi places mingi. Ushai encounter challenge na manager, wachana na client mwenye club, manager mwenyewe?
For me, I always be very friendly to managers. So hata saa zile nataka kutoka kwa club fulani, lazima niambie huyo manager nataka kwenda. Ndio aniambie niitie kijana cause washaona vile mi nafanya, so mi naleta vijana wenye wanafanya kenye mi nafanya.
Oh, wow.
Yeah.
Wow. So Fisher D, a Fisher D. So wewe kutoka uanze maisha yako ya DJ, Ni pesa ngapi ile mingi kabisa ushailipwa mpaka ukaona, "Ah, this is crazy"?
Okay, nikiwa FG, that was the most paying in Kericho. Yeah, the most paying. Nilikuwa na run 45 to 40. Yeah.
45 to 40, 45 to 40 nini?
Yeah, per month. Thousand.
Oh.
Yeah, thousand.
So, Fisher, who do you look up to kwa industry?
Kwa industry ya DJ?
Yeah.
Naweza sema DJ Mo, DJ Mo.
DJ Mo.
Yeah, DJ Mo. DJ Mo yeye ndio mentor wangu. Ndio alikuwa ananipeanga hizo nikienda ni watch nini zake, at least napata ka hint kiasi.
Yeah, okay.
Yeah.
Mi mentor wangu ni DJ Joe Mfalme. So if ukipata chance leo ya kushare stage na DJ Mo, unaweza mwambia nini?
Mazee, itabidi tu nimekaa mtu wake wa mkono. Kila kona lazima nikuwa hapo. Na asiniache. Yeah, make sure nimefika hiyo place mazee.
Hata asikulipe?
Hata asinilipe hiyo wiki 2 hata nini. Yeah, mi niko tu nikuwe hapo nionekane niko hapo maana.
Okay.
Yeah.
Ah, Fisher, sisi tuliona picha poster ikicirculate online. Ati sijui yo Fisher for MCA, Fisher for hii ni nini? Clarify these rumors.
Okay, so vile okay, nimemaliza year, nilikuwa nimedrop kidogo DJ. So si nikaachia maboy wangu waendelee. So after that, mimi I'm very famous. Hata mi najijua tu nikiwa Sotik hapa hometown.
Unatesa mbaya.
Niko tu very famous. Mostly nimekutana na wasee kwa my events, so they know me more. So what made me nianze hiyo story na MCA, I knew that nilikuwa na hiyo courage that hii kitu naenda nayo. So I did it. Nika organize na anko yangu. I guess unajua anko yangu.
Yeah.
Yeah, so tuka organize na yeye, akaniambia give it a try. So after that vile nimeamua kuweka try, nikasema nadai kuvaa hiyo MCA. Something came up kwa anko yangu pia. Akaniambia, mazee, hapa vile hii corruption inaenda, vile hizi nini watu wana fight fight hivi, unashtukia tu mwingine anachukua mwenye si huyo mwenye alikuwa anahitajika. Akaniambia don't waste, usi waste pesa juu hapa unaona wasi, si mnaelewa, siwezi tangaza ni chama gani hiyo. So for me, mi nilikuwa na vie kwa kiti ya KANU, of which ningeenda tu nayo bado.
Sasa hii pesa yako ya kampeni ungetoa wapi? Juu watu hutumia pesa huko nje. Wewe ungetoa wapi hiyo pesa?
Okay, for us, mimi, yani mimi, I got my own savings. Nimesave vizuri. Yet my uncle angenipea backup by the way. Hapa ilikuwa ni word kidogo sana, you use some thousands, yeah, ma coins kadhaa, coins kadhaa.
So tukitoka hapo utatupea kitu?
Ah, hiyo sheria kawaida, kawaida. Yeah.
Hataki ujichoche kwa
Yeah, even naweza kusort mbele ya TV.
Wacha wakati wasione, wanaweza fanya ile kitu.
Oh, Oh, okay, sitaki ufuatwe by the way. Yeah. So I have hiyo pesa iko. Pesa iko. Ile kidogo niko nayo najua inge satisfy my youth huku bana.
Do you feel mayouths hupiga kura kwa sababu ya handouts?
Sidhani. Sidhani. I think youths wanafuata hiyo manifesto yenye msee ameandika.
Haya, wewe sasa juu wewe ungevie, hebu tupatie manifesto yako.
Manifesto yangu by the way, ya kwanza kabisa, mi nakuanga msee wa sports sana. I love sports a lot. So ya kwanza ninaonanga shida za Sotik hapa. Most of the team hawana mampira, most of the team hawatoki nje, wametulia tu huko. So ninge concentrate na sports sana. That was the first thing. Then the second thing ni health. Then the third thing ninge concentrate na education. Then the roads. Some of the roads hapa Tao by the way, ukiona Tao vile iko imechimbwa chimbwa, yet tuko nao wenye wanaendelea MCA, MP, but no, hakuna kenye hawa concentrate na. Hata unashangaa hii pesa inatoka inaenda wapi. Yeah. So at least ningekuwa somewhere somewhere hapo. I had a good nini dream about Sotik. Yeah.
Na do you feel like bado utaweza vie huko mbele ama hiyo dream imeishia tu hapo?
Sasa Kusema kabisa lively.
Lively. Mbele ya kamera.
I am mbele ya kamera. I am coming. Niko sasa next. Bila siombi tafadhali, I am coming. Yeah.
Okay, so Fisher, if you were to be sworn in today, assuming ungeenda kuvie ukuwe sworn in today, wewe ungeanza kufanya nini yenye inabadilisha maisha ya raia?
First, ningekuja niwapate sasa nyinyi. Then nione schedule yenu vile iko. After that niwapange sasa. Yeah. Singe rush tu into something na sijaongea na nyinyi nijue mmesema aje. Then after that vile nyinyi mmeniambia, nafanya kenye mmewaambia. Bora ningekuwa backup yenu hadi mwisho.
Hadi mwisho. Wazi wazi. Ni challenge gani ile ina face mayouth yenye ilikufanya hadi utake kuingia politics?
Okay, ukikuja kufind out hapa Sotik sana, mayouths wengi wako jobless. Very jobless na ina lead kwa vitu zingine. Unapata mayouths wana end up kwa kuingia ma drugs. Yeah. Wanaingia drugs. So at least wangekuja wapate kazi kiasi, ukiamua utengeneze lami, mayouths wajazane hapo, at least wasikae idle. Yeah. Job opportunities now ingekuwa fair kiasi.
Ingekuwa mob.
Yeah. Ingekuwa mob, ungeng'ang'ana watu, unaona tu kila mtu saa ako busy, at least ina build mind.
Okay.
Yeah.
So in short tu unasema most youths pale nje ni jobless.
Yeah. That's the main thing kabisa. Wako jobless na ina lead kwa vitu mingi sana. Wakuja kupata wenye wameshikwa usiku, wizi, those are one of them. Yeah. Because they have hawana income. So drugs, wizi ina lead to hiyo juu hamna kitu ya kufanya.
Oh, wow. Wow. So Fisher, ni lessons gani umelearn kwa maisha kutoka uanze kukuwa DJ hadi hapo ukafika ukataka kuwa politician? Na unajua bado hatujafika maisha yenye uko sahi. So ni lessons gani umelearn having been in DJing industry and now in politics?
Okay, kwa DJ nililearn kuwa friendly na watu ndio inafanya community ihappen, ikuwe yani lively. So kitu ya kwanza ni love na respect. Yeah. Watu wakiwa na respect to each other, hakuna venye mnaweza kosana. Hakuna vita anytime. At least watu wangekuwa na creatiana ma ideas. Ideas ingekuwa mob. So long as mko friendly na wasee mnapata idea mzuri. So ya kwanza nilipata we have to be friendly to each other. Msione huyu jamaa ni Mjaka, huyu mwingine ni Msapere, mwanze kulimana ati oho. Yeah, let's put peace. Alafu we toil and moil, tutafute hii vitu. With money everything iko sawa. Yeah.
So wewe unaweza advise aje youth mwenye anataka kuwa DJ lakini labda hana hiyo confidence ya kuanza?
Okay, kama uko hapo nje na unataka kuwa DJ, first thing ni inabidi umejiamini that you want to go and do that thing. Yeah. Second thing, unafaa kuwa courage that unaweza hold crowd.
The real crowd.
The real crowd. Some of us unajua wengine wanajua tu yeye anaenda, si nikikuja naenda kutulia hivi. Ukiitwa kwa crowd unatetemeka hadi unasahau hata ni nini inafaa kuchezwa hapa. So unafaa kuwa na hiyo courage kabisa. Alafu ujiamini useme I'm going to do this and this is my living income yangu inatokea hapa. So kuwa tu jiamini na hii vitu ni kujiamini. And you will make it. Na mean ni hiyo ni hiyo.
Haya. Na mwenye anataka kuwa politician pia, kuna youth anataka kuwa politician, kujaribu politics kama venye wewe ulijaribu.
Okay, ukitaka kuwa politician, the main thing ni ustudy that place. Study that place, ujue mashida zinakuanga wapi kwa. Na hizi mashida zishaionwa. Kama haijaionwa, then unaweza wenda 1 2 1 2 uulize, hey, mazee, si nikifanya hivi hawa si watanini, wataona nimemake kitu. Nikifanya hivi, main thing ni kutafuta makosa yenye haifanywi.
Yeah.
Yeah.
Haya, sawa, nataka nikurudishe hapo kwa makosa yenye haifanywi. Saa hii the sitting MCA wa your ward, ni nini yenye hakufanya yenye wewe ulifeel naweza fanya hii yenye yeye hakufanya?
Sana sana ni ile sports yenye ilikuwa inaendelea. Most of them ulikuwa unawapata wanakwambia, yeah, tukikuja hii tukiwin nakuja kufanya hivi na nyinyi nini nini nini. Hiyo sports bado iko hivyo. Vile alisema iko hivyo aliacha hivyo. Yeah. The same same teams ziko hivyo.
Sijaisaidiwa.
Yeah. Akasema roads, ukikuja upate hii roads zenye ziko hapo tao bado ziko tu vile yeye alisema atakuja kuiseti. So unaona lazima kuna vitu ingine unasema ndio win. Yeah.
Kuna msee alisema, tulienda kumhoji, he was a politician too. Alisema in Kenya no money no justice. Unafeel aje na hiyo, ama wewe unaweza sema nini kuhusu hiyo phrase no money no justice?
Hiyo kitu ni ukweli. Bila pesa you are nothing.
Kenya.
Yeah, hii Kenya hii uko tu umesota wewe umesha underratiwa. Yeah. Hauko hata ukai, yani ukai mtu wa society. Yeah. Money kwa Kenya hapa baize ndio kusema yani.
Money is the only thing.
Yeah, imagine. The only thing ni pesa. Without money we ni zero tu. Huko tu. Yeah. So unamsupport. Namsupport huyo msee.
Okay.
Yeah.
So Fisher, sisi tunakuwaga na kigame hapa kwa CYROO TV. Huwaga tunakuuliza swali na wewe unatujibu bila kufikiria.
Yeah.
Tunakuuliza tu pap na wewe unatujibu. Are you ready, mheshimiwa?
I'm very ready.
Are you ready?
Very ready.
Umejipanga?
Ah, kawaida.
What is the most expensive thing that you own?
My car.
Your car?
Yeah.
Okay. How much?
800,000.
Oh, wow. So tuendelee na maswali. Tutarudi tena kwa the second question. We only have three questions. So tuendelee na sasa, tumetoka hapo kwa DJ. Tumekuja kwa politics. Your current life sasa. Saa hii juu hayuko kwa DJ, uliacha politics. Unafanya nini?
Okay, up to now na manage kampuni yetu ya maji. Inaitwa Sabet. Sabet Water. Iko huko, iko based hapa home KCC. So I manage it. I mean ndio CEO wa hiyo place.
CEO.
Yeah, CEO.
So as we speak tunaongea na CEO.
Yeah, vile tunaongea, you're talking with me now, the CEO. Yeah.
Bwana director, tutalipwa hapa vizuri.
Kwa hiyo msikuwe na wasiwasi nayo.
Fisher, the second question. Have you ever had a lowest moment in your life?
Yeah. I've
What was it?
Kuna time nilikuwa nimesota nayo. Yeah, kuna time nilikuwa nimesota yangu yote.
Hiyo ni time gani?
Sometime back vile tu niliachaacha u DJ hivi.
That is when COVID strike, eh?
Yeah. Hiyo siku ya COVID nao mazee. Ungenipata nayo ningekwambia uniwahi ya chai.
Ah, mi najua juu tulikuwa tunakaa na wewe hiyo time.
Yeah, hiyo nao ungenipea mazee. Hiyo nao ingebidi.
Ah, si nilikujenga.
Singekuacha. Eh, kawaida.
Sema tu kweli.
Au ulinijenga nayo iliniokoa. Na ndio imenijenga hadi sasa hivi bana.
Yeah. Okay. So Fisher, what is the one thing yenye ukiachieve? That is the third question, eh? What is the one thing yenye ukiachieve hata utaachana na hiyo politics, uachane na mambo ya DJ, uachane na mambo yako ya CEO?
Okay, nikisettle vizuri with money, my account ikuwe sawa and niko na my own business yenye inaendelea, yenye inanipea tu income kaa nimetulia. Yeah.
That is the only time uta
The only time ni saa zile nisha settle vizuri. Yeah. For now bado na hustle. Yeah. But si hustle, niko tu. Kuhustle nao nikaa nimeharibu sana. Niko.
Sasa hapo kwa kuhustle, sahi hii Kenya yenye tuko sahi, you can imagine, sisi hapa chini, sisi the real hustler sasa tunaitana matajiri, alafu the second in command anajiita hustler. Unaonaje hii Kenya ikiwa endelea hivyo?
So ukijaribu kuona wewe mwenye anajiita hustler, alafu nyinyi hapo tajiri, that person anajiita hustler na ako sawa, anajaribu kuingia shoes yenu, at least asimusione nikaa yeye ako juu sana. Pia yeye ni hustler, ana hustle yani.
Lakini sisi hata sisi hatuyuko chini, tunajiita matajiri.
Yeah. So the reason mnajiita tajiri ni juu yule jamaa amechukua jina yenu.
Oh. Hapana, sasa mi venye mi huchukulia ni ule jamaa hujiita hustler anajaribu kushuka chini.
The only thing.
Sisi wenye tuko hapa chini tunajaribu kupanda juu by all means.
Zi. Ule mwenye anajiita hustler anataka kuja kwa shoes ya hao hustlers wenyewe. So nyi matajiri munatafuta, yani mko na hiyo pesa lakini Bado mnatafuta tu.
Sisi
Bado mnang'ang'ana. Yeah.
Okay. So, Fisher, as we approach the general election, jua umekuwa kwa hiyo politics, as we approach the general election, what can you say to Kenyans?
Kenyans now, hii politics ya leo ni ngori. But all that Kenya inaweza advise, mazee, kukuwe na peace. Kukuwe na peace tu. Yeah, though it's hard, lakini kukuwe na peace. Yeah. Really, at least watu wengi wamelearn. Na 2007 nao wasee walilearn. Watu wenye wali lose everything. Kuna wengine watu manyumba zilichomwa nini. Yeah. At least watu wa learn na from hiyo. So wajue if they start anything, the same same thing ina happen. Yet wale wenye wali win the election, wenye wanafanya mfightie, wametulia tu, wanawawatch kwa TV vile mna fight.
Okay. So before tukuachilie uende, unaweza sema aje if sahii we have Azimio and we have Kenya Kwanza. Haya ni mafarasi wawili. Tuko na ya tatu, sijui watu husema ni punda. Wajackoyah. Wanasema ya tatu ni punda. So tuko na farasi mbili. Wewe unaweza sema aje Azimio ikiwin ama Kenya Kwanza ikiwin, what do you see?
Hadi hapo siwezi sema anything. Yeah.
Ni ngumu.
Hii kitu ni ngumu. Yeah.
Wewe unaona,
For now everything ni ngumu. Yeah.
Wewe unaona kama Kenya Kwanza ikishindwa wanaweza kubali ama Azimio ikishindwa wanaweza kubali? What do you see?
What I think most, Azimio ikishindwa, naona watakubali. Then hapo kwa Hustler, Kenya Kwanza, hapo sasa ndio maneno itakuwa. But sasa na encourage tu peace.
Okay.
For now unaona worldwide wazee wako, kila mtu ako kwa Hustler. Some of them wako kwa Azimio. So meaning kuna kitu tu ita happen, lakini sitaki i happen. Na encourage tu wasee mazee hapa to create peace. Yeah.
Lakini kuna msee alituambia Kenya hakutatokea na chochote kwa sababu economy ni ngumu. Utaenda kung'ang'ana na vita ama utang'ang'ana na utakula nini jioni? So kuna msee alituambia fikirieni hapo sana.
Yeah, up to now by the way, uchumi imekuwa ngoma. Imekuwa noma kabisa. Yeah. But obvious, unajua lazima tu kuna something. Yeah, kuna something. Hakuna, hutaniambia kila mtu ako tu na hiyo mind. Yeah. Kuna wenye wako mind zao zinaonyesha tu something different. Yeah, si kila mtu anafikiria hivyo. Yeah, kuna wenye wakiketi saa hizi wanajua maisha imekuwa ngumu. Yeah. Kuna wenye wakiketi saa hizi, wale idlers sasa wenye nilikuwa nasema, wanajua kazi yenye wanataka kufanya.
Oh. Okay. So Fisher, wewe unaonaje the current politics ya Bomet County? Juu farasi ni mbili hapo. Unasikia sijui Isaac Ruto, oh, kidogo kidogo Professor Barchok. What do you see? What do you say?
Okay, kwa Barchok na CCM, nayo ukijaribu kuona vile CCM ilikuwa, there was a change. Ukuje kwa Barchok, there is a change. 'Cause mostly ukikuja unapata watu wenye walikuwa kwa Barchok hiyo matime walikuwa maybe county. Vile Barchok alichukua akanyang'anya CCM, walifutwa kazi, most of them. Alafu Barchok akaandika watu wa Barchok. Wa Barchok akaandika watu wake. Akatoa wasee wa CCM. So, lakini up to now, saa hizi vile tuko, mazee, hii politics ya Bomet nayo iko 50-50. 50-50. For now ni 50-50. Hata mwenye atashinda tu, atashindia kitu kidogo sana.
Wow. So, one last question. Have you ever had a happiest moment in your life?
Kwanza iko mbili. My most. Okay, at first nimekuanga nikisave. Then there is this time nilienda kufungua that account. My friend, roho yangu by the way ilifunguka, ningekufungulia tu unashangaa tu, ni aje hii imeenda aje. Then second by the way, yenye hadi saa hizi tu mi najiamini, najiweka tu hivyo. Mazee, I had a girl, my ex-girlfriend. So mazee, mi nilidhani mi ni kiatu.
Lakini juzi juzi after kuona ame move on na kiraka fulani. Ai, mazee, hata ingekuwa aje mazee, heri mimi man, heri mimi najiheshimu. Ningempea selection man, ningempea selection.
Hey, hey, hey.
Yeah, mazee, mazee. Sijui alidhani hata ni hard lakini wapi. Mazee bana. Tafuteni wasee mazee. Yeah.
Umesema ex wako alidhani anatesa.
Yeah.
Akajipata anateseka.
Aya mazee. Ile mashida saizi acha tu. Ushaiona kiraka lakini. Hapo kwa kiraka msee.
Naweza imagine bwana. So guys, until next time, your host DJ Cyro. Make sure mazee una subscribe, una share hii content yetu. Make sure hapo kwa subscription, ukisubscribe ambia best yako a subscribe na aweke hiyo bell, aweke hiyo bell. Anytime tukipost content unakuwa the first person kuwatch, na ukisha watch make sure una comment tuambie unataka tulete nani kwa show. See you in the next video guys.
Kwa majina anaitwa Fisher Rotich Desalat. Mkaaji wa Sotik, Manaret Ward. Niko kwa kampuni yetu hapa inaitwa Kointilil, sana sana inajulikana kama Sabet. So mi ndio na manage huku and I wanted to say that kama unataka maji we produce water here. Maji ya kunywa hii ya Dasen. We say when you need water, maybe ya mazishi, ya wedding, ya birthdays, all of them kama imebrandiwa, you just look for us at Sotik hapa opposite KCC Junction. My number is 0719 344 454. Narudia tena 0719 344 454. Call us ukitaka anything concerning my events na unataka maji, just make a call and I will get back to you.